Kuna kipindi nilisoma kitabu cha John C. Maxwell, moja kati ya waandishi na watumishi wa Mungu wakubwa zaidi pale nchini Marekani. Kitabu chake cha Be a People Person, moja kati ya kitabu kizuri kabisa ambacho amekiandika na ameandika mambo mengi sana. Moja kati ya kitu ambacho alikisisitiza mle ndani ni kwamba mtu unaweza usichague eneo la kuzaliwa na wala usichague siku ya kuzaliwa, wala huwezi ukachagua mzazi atakayekuzaa, lakini una uwezo wa kuchagua tabia ya kuishi nayo. Lakini pia alisema kipaji ni kitu ambacho umepewa, lakini pia hicho kipaji unaweza ukachagua namna ya kukitumikia kwa hekima na heshima kubwa zaidi. Kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza kwenye kile kitabu na napenda na wewe nikushirikishe kupitia maisha ya Harmonize ambayo amekuwa akiyaishi kwa kipindi cha hivi karibuni. Kama tabia ni uchaguzi na ni maamuzi ambayo mwanadamu yeyote anaweza akachagua kwamba mimi niishi katika tabia njema au niishi katika tabia ambazo si njema, ni yeye anayekuwa anaamua. Lakini haina maana kwamba uchaguzi huo wa tabia hauhusiani na jamii. La hasha. Machaguzi ya tabia yako yana reflect jamii moja kwa moja. Wema wa mtu ama ubaya wa mtu inategemeana na tafsiri ya jamii husika ambayo yupo nayo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo tunaweza tukamtafsiri Harmonize kwamba ni mwema ni kutokana na hiki kitu ambacho amekifanya. Of course tunakumbuka kwamba jana ilikuwa ni siku ambayo Harmonize ameenda Mtwara nyumbani kwao, kafanya jambo kubwa sana, lakini mbali na jambo hilo katangaza habari njema zaidi, si kwa Mtwara peke yake bali kwa Tanzania kwa ujumla, kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo yeye kaamua kuvifanya, moyo wake wa upendo, kujali, lakini pia na mwendelezo zaidi wa kila alichokifanya. Moja kati ya vitu ambavyo amevifanya Harmonize ni kuonyesha upendo kwa watu wanaomzunguka, kuonyesha upendo kwa Watanzania wenzie wenye vipato vya chini ikiwemo boda boda, lakini pia mama wanaoishi katika mazingira magumu na staff kama hizo. Na hiki ndicho kitu ambacho kinakuja kutoa tafsiri ya tabia njema. Nadhani nilianza pale mwanzo kwamba John C. Maxwell aliwahi kuzungumza kitu kimoja kwamba huwezi ukachagua eneo la kuzaliwa, lakini unaweza ukachagua aina ya tabia ambazo unaweza ukawa nazo. Of course kwenye kutoa, tukirudi kwenye tabia ya kutoa, hata baadhi ya vitabu vitakatifu vimewahi kuandika kwamba mtu anayetoa haimaanishi ana nafasi kubwa zaidi ya utajiri. Hapana, isipokuwa ni moyo wa kujali na thamani ambayo anajaribu kuionyesha kwa watu wengine. Vitu ambavyo ni vema sana kuzingatia, vitu ambavyo ni vema sana kuvihifadhi katika moyo wa mtu ni thamani ya mtu mwingine. Nakumbusha tu kitu kimoja kwamba Mlimani City katika birthday ya Harmonize alifanya show ya bure kabisa, ambayo alisema atafanya hiyo show na kina mama wanaoishi katika mazingira magumu, watoto yatima na watu wengine wenye mazingira magumu, na aliwasisitiza Konde Gang FC kutoa michango yao mbalimbali, wenye nguo, viatu na pesa taslim. Alifanya hiyo show bure, akala nao chakula kwa gharama zake, lakini kila aliyekuwa ndani ya ukumbi wa Mlimani City aliondoka na bahasha ambayo Harmonize aliitoa kwa moyo wa upendo. That was the first thing ambazo aliifanya na kuwaambia watu, kumbe kuna umuhimu wa kurudisha baadhi ya vitu kwa jamii. Mwanzoni mwa mwaka alitoa ngoma inayoitwa Huu Mwaka Ni Wangu. Kadri siku zinavyozidi kwenda akafanya remix ya Omoyo akiwa na Jen Miso, bonge moja la ngoma ambayo ina mahadhi ya dini na vitu ambavyo vilizungumzwa kwenye mwaka wangu ni sawa na kitu ambacho kimekuja kuzungumzwa kwenye wimbo wake wa Omoyo ambao alifanya remix ya Jen Miso. Guess what? Ni mashairi ambayo yanaendana kabisa na kile kilichoimbwa kwenye ngoma yake ya Dunia. So utakuja kugundua ni kwa namna gani huyu kijana ameamua kuigusa jamii moja kwa moja. Sasa jana tena anaenda Mtwara akatangaza bonge moja la issue ambayo nadhani wengi tulishaiona na kuishuhudia kabisa. Alitangaza kuhusiana na wese la Konde. Yes, aliweka tangazo kwamba kutakuwa na wese la Konde ambao location itakuwa ni Bima Mtwara kuanzia mida saa 8 mchana. Aliweka wazi akasema, let's go wanangu, mwanenu yupo mjini hapa, njooni na vyombo vyenu vya vya moto, akasema njoeni tuzijaze hizo chuma leo zisumbue mtaani. Saa 8 jua kali kabisa hapa Mtwara, tutafanya wote. Hiki ikawa ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi walimpongeza Harmonize kwa kufanya jambo ambalo kiuhalisia ni la tofauti sana, na kweli baadaye watu wakajitokeza kibao, wakatengeneza ama wakaja na vifaa vyao, wakaja na piki piki, wakaja na bajaji, mwenye bajaji wakaja nazo, ili mradi kuja kudaka wese la Konde. Na haikuishia hapo. Kitu kikubwa zaidi alichokifanya ni kwamba watu wengine wanatoa msaada afu wao hawaonekani, lakini yeye pamoja na timu yake, nimeona Chopa pale, wakaamua kuhudumia mashabiki zake, akaamua kuhudumia wenye uhitaji, akaamua kuhudumia ndugu zake aliowaita yeye mwenyewe. Utamuona kwenye pump station akiwa, I mean kwenye petrol station akiwa anagawa, shikilia pump kabisa, anajaza mafuta kwa mtu mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Ilikuwa ni kundi kubwa kabisa na alijitahidi kuhudumia kadri alivyoweza. Na kikubwa alichokuwa anakisema ni kwamba Konde Gang loves you more, yani kwamba Konde Gang inawapenda wale watu kwa sababu ndiyo sehemu kubwa zaidi ya support kwa upande wake. Of course ni kitu cha tofauti sana na ni cha upendo kupita kawaida, huku pia akiendelea kuweka wazi kwamba upendo huo utaendelea zaidi ndani ya Konde Gang. Wao ni familia za kimaskini ambazo wanatakiwa kusapotiana kwa kila namna, kwa kila hali, ili mradi kila mmoja ajaribu kuionyesha jamii ni kitu gani alichonacho, kila mmoja ajaribu kuionyesha jamii ni kitu gani amebeba, na iwe moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine viwe ni thamani kubwa zaidi katika maisha. Of course dunia ni sehemu nzuri zaidi ya kuishi kama binadamu wote tutaamua kupendana, kama binadamu wote tutaamua kuwa na ushirikiano na kujaliana. Kitu alichokifanya Harmonize ni ule moyo tu wa upendo na kujali, si kwamba yeye anavyo vitu vingi sana. Na mara nyingi tumekuwa tukizungumza hichi kwamba Mungu wakati mwingine akiamua kufungulia riziki, wakumbuke na wenye uhitaji pia, na miongoni mwa vitu ambavyo vitakusaidia ni hicho, kuwakumbuka wenye uhitaji, kwa sababu uhitaji, ukikumbuka mtu ambaye ana uhitaji mkubwa zaidi kwa namna moja ama nyingine, unajijengea taswira kubwa zaidi, lakini pia unajijengea nafasi kubwa zaidi ya wewe kufanikiwa kwa hali ya juu zaidi. Wakati mwingine tunazuia baraka zetu kwa sababu tunashindwa kuwakumbuka wengine, na ndio maana kuna baadhi ya watu ukiwaambia fulani anafanikiwa kwa sababu ni mtoaji zaidi, watu huwa hawaamini, lakini ile Mungu akubariki. Imagine umempatia mtu mmoja tu msaada wa namna yoyote ile, sio fedha, sio nini, ila ni msaada ambao yeye anakuwa na uhitaji kwa wakati husika, akakwambia Mungu akubariki, na ukatoa misaada namna hiyo tofauti tofauti kwa watu 100, let's say labda kwa miezi 6 au miezi mingapi, watu 100, ina maana una maombi ya watu 100 zaidi wanazidi kumsisitiza Mungu kwamba mbariki mtu fulani. Ile Mungu akubariki ni neno ambalo watu wanalichukulia kawaida na wanalizungumza kawaida kawaida, lakini kiuhalisia ni neno zito na lenye maana kubwa zaidi. Ni sawa na kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, naomba katika kila namna unapofanya, unapogawa riziki zako, basi mkumbuke mtu fulani kwa sababu alinisaidia katika hali fulani. So ni jambo jema zaidi, nadhani kila mmoja anatakiwa kutambua hilo. Shout out to Konde Gang, shout out to Konde FC. Ni moja kati ya vitu vikubwa alivyovifanya. Moyo wa upendo na kujali ndio ambao of course tunatakiwa kuwa nao binadamu. Acha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Vipi wale wanaosema mafuta yaliyogaiwa kamwige Diamond Platnumz kwa sababu alishagawa zamani? Pia acha comment yako, mimi nitajibu moja kwa moja. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification na kufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.